Kadhalika sahaba mwingine pia aliyetokea na kisa kinachofanana na hichi ni Ubay bin Ka'b. Kadhalika pia na yeye kilimtokea kisa kama hiki. Usiku aligundua kwamba chakula chake nyumbani chapungua. Saa akiweka ya tende au ya chakula, akija asubuhi aona yapungua, akiweka aona yapungua. Siku hiyo akaamua, ngoja mimi niangalie hapa kuendelea nini. Akiamka usiku akawa anaangalia, anamvizia huyu anayekuja kuchukua chakula, akaja akagundua kumbe kuna kiumbe shabihun bilghulami almuhtalimi, kiumbe ambaye amefanana na kama kijana hivi ndogo, lakini alikuwa kama jinamizi hivi dogo. Kamwangalia Abu bin Ka'b, kiumbe huyu kiumbe gani sasa? Kamsalimia, salamu alaikum. Yule jamaa akajibu alaikum salam. Usiku akamuuliza, insi au jini, wewe binadamu au jini? Akamwambia jini, mimi jini. Ungekuwa hapo pahali pa Ubay bin Ka'b ungebaki tena. Jamaa akamwambia mimi ana jini, mimi jini. Akamuuliza, kwa nini unachukua chakula changu? Kama vile kisa kile cha Abu Hurairah. Akamwambia vile vile mimi nina haja ya chakula, na wewe nina habari ya kwamba unasaidia katika chakula au unapenda sadaqat. Alhasil, maneno kama haya yaliyotokea kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hivyo akamwachilia. Akija akimueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomueleza Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia vile vile alivyomwambia Abu Huraira na vile vile alivyomwambia Abu Ayyub al-Ansari. Tofauti ni matamshi tu. Huku alimwambia sadaqak wa huwa khabith, amekwambia maneno ya ukweli yeye mwenyewe lakini ni khabith. Khabith. Kule kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, sadaqak wa huwa kadhub, na yeye ni mrongo. Kwa hivyo haya yote ni katika kusimamisha ushahidi wa kwamba hii ni fadhila kubwa ya Muislamu kusoma ayat al-Kursi idha awa ila al-firash. Kwa hivyo hii aya inasoma, ndugu zanguni, wakati Muislamu anajitayarisha kuelekea kwenye tandiko, sio kabla. So, kuna baadhi ya Waislamu wengine wanasoma aya hii kabla, pengine amekaa na watoto wake na ahli zake, pengine waangalia ma TV, wasikiza habari, asema ngoja mimi nisome kabisa. Alafu baada ya kusoma mpaka kwenda kwenye tandiko kunatokea kama saa moja au masaa mawili au hata masaa matatu na zaidi. Hadha khilafu sunna. Sunna ni kwamba hii aya inasoma mwisho kabisa. Sasa wewe unaelekea katika tandiko lako, ndipo unaposoma aya hii kama ilivyokuja katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kisa cha Abu Huraira.